Mfahamu MILLARDAYO, kijana aliyetoka from zero to hero. Millard jina lake kamili anaitwa Millard Afrael Ayo. Alizaliwa Arusha, ilikuwa ni Januari 26, akiwa ni mtoto wa kwanza kwenye familia ya watoto wanne, ambaye ni Mmeru wa huko Akeri Tengeru, ni mfanyabiashara ambapo mama yake MILLARDAYO ni mwalimu. Kuna mengi sana utayafahamu, kuna mengi sana yatakusisimua kumhusu kijana huyo. Kuna mengi sana ameyapitia maskini ya Mungu mpaka leo hii kuitwa MILLARDAYO, kuitwa kiongozi muongoza njia sio kitu kidogo. Baada ya mama yake mzazi kuona uharaka na uelewa wa MILLARDAYO, alimwanzisha shule akiwa mdogo sana na hatimaye kumaliza elimu ya msingi akiwa na umri wa miaka 12 tu. Akamaliza form 4 akiwa na miaka 16, ilikuwa ni mnamo mwaka 2002. Sehemu zote hizo akiwa anasoma, yeye ndiye aliyekuwa mdogo kuliko wote darasani. Kuanzia primary aliposoma Patandi High School huko Tengeru, akaweza kusoma Akeri Secondary School na hatimaye kumalizia Mbezi Beach High School. Wakati akisubiri majibu, MILLARDAYO aliweza kujiunga na Arusha College of Electronics na kusomea ufundi wa kutengeneza satellite, yani dish, pamoja na TV, bila kusahau deki na redio. Masomo ambayo aliyamaliza na aliyasoma kwa sababu ilikuwa ni kazi ya pili aliyoweza kuipenda. Baada ya hapo, mama yake mzazi alishawishiwa sana na marafiki zake ili MILLARDAYO aweze kurudishwa shule kuendelea na masomo ya sekondari, kitu ambacho aliweza kukikubali, lakini hakikuwa na mapokezi mazuri kwa MILLARDAYO kwa sababu yeye alihitaji kufanya kitu kingine kwa wakati ule. Mungu si Asumani bana. Mambo yalibadilika pale anko wake aitwaye Gabriel aliyekuwa Marekani aliporudi Tanzania na kumshawishi mama Millard amwache mtoto afanye kitu anachokitaka na anachokipenda. Hapo ndipo Millard akapata nafasi ya kwenda kujiunga na East Africa Training Institute na kusomea utangazaji na uandishi wa habari mwaka 2004. Baada ya mwaka mmoja, Millard aliweza kujiunga na TVZ ya Zanzibar kwa muda wa miezi 5 na akaweza kurejea tena Dar es Salaam. Ilikuwa ni April ya mwaka 2005 kutafuta kazi baada ya hali kuwa ngumu kwenye familia yao na kukosa pesa kwa ajili ya kujiendeleza na masomo. Siku zote hata Mwenyezi Mungu anasema ukijituma utapata, na mimi ninampa yule anayefanya kazi. Millard alifanikiwa kupata kazi Mei 23 ya mwaka 2005 kwenye kituo cha Wapo Radio 98.0 ambayo aliambiwa hatolipwa kwa sababu kanisa lililokuwa linamiliki redio hiyo halina pesa, kwa sababu alikuwa na njaa ya maisha na kazi ilibidi ifanyike, aifanye kazi kama ameweza kuajiriwa. Kazi ilikuwa ni Jumatatu hadi Jumamosi kuanzia saa 2 asubuhi, na huku kazi yake kubwa aliyoweza kupangiwa ilikuwa ni kukusanya habari za bei za bidhaa na hali ya usafi kwenye masoko jijini Dar es Salaam. Pia kwenda katika kitengo cha Moi Muhimbili Hospital kuchukua habari za majeruhi na vifo vya ajali mbalimbali. MILLARDAYO ametoka chini sana na hatimaye leo hii amekuwa ni mmoja kati ya watu wanaochukua donge nono ama wanaopokea pesa nyingi sana. Nikudokeze, katika pitapita zangu kuna jamaa alishe kuniambia huyu jamaa kwamba Millard anachukua mamilioni ya pesa kwa mwezi. Just imagine, kutoka kujitolea hadi kuchukua mamilioni ya pesa kwa mwezi. Kutokana na jitihada hizo, alianza kulipwa shilingi 5,000 kwa wiki na hatimaye mwezi wa pili baada ya kazi hiyo akawa na mshahara wa shilingi 20,000 kwa mwezi. Millard alifurahia sana, kwani ndoto zake zilikuwa ni yeye kuja kuwa mkubwa sana katika tasnia ya utangazaji na uandishi wa habari. Baada ya hapo Millard alijiunga na kituo cha ITV pamoja na Radio 1, ilikuwa ni mwaka 2008, ambapo alisikika katika vipindi mbalimbali, Milazo 101 na habari za michezo ITV. Ndio viliweza kumpa umaarufu sana mpaka kufikia Novemba mwaka 2010 alipoweza kujiunga rasmi na Clouds FM pamoja na TV na hatimaye kuanza kusikika kwenye kipindi cha Amplifier Disemba 6 ya mwaka 2010 na baadaye kukabidhiwa Clouds FM Top 20 Juni 2013. Mpaka sasa MILLARDAYO ni mmiliki wa tuzo 4 ikiwepo tuzo ya mtangazaji bora mwaka 2006 katika Tanzania Radio Award, website bora mwaka 2012 kutoka Vodacom Tanzania na African Stars. Na mmoja ya heshima akiwa mwandishi pekee kutunukiwa kutoka katika familia ya marehemu mwigizaji Steven Kanumba. Kipindi cha Amplifier pamoja na website yake ya millardayo.com ndio vilivyofanya ukubwa wa jina lake liweze kuongezeka. Kila mtu akaweza kumwamini MILLARDAYO kutokana na kutoa habari zisizo na rongolongo.
Kitu ambacho watu wengi hawakifahamu, kipaji cha Millard Ayo kilionekana kwanza kwa aliyekuwa mtangazaji wa TBC1 Joseph Msami, ambaye kwa wakati huo ndio aliona uwezo wa Millard na kumshawishi bosi wa Wapo Radio kutoa ruhusa ya Millard Ayo kuingizwa studio kuwa mtangazaji na sio tena ripota. Nyota ya Millard Ayo ikaweza kuanza kung'ara. Kila mtu akampenda Millard Ayo kwa mara ya kwanza kuweza kuingia studio. Mtu wa pili aliyeweza kumnyanyua Millard Ayo kiutangazaji alikuwa ni Godwill Gondwe, ambaye alimuona Millard toka akiwa Wapo Radio. Kwanza ndiye aliyekuwa mtu wa kwanza kumpa Millard dili la kuweza kurekodi tangazo la redio la bei kubwa, ilikuwa ni mnamo mwaka 2007. Na hiyo ilikuwa toka ameanza utangazaji ndo aliweza kupata dili la kwanza mwaka huo. Dili hilo lilikuwa ni dili la 150,000 za Kitanzania, na ndiyo ilikuwa pesa kubwa ya Millard kuwahi kulipwa toka aanze kufanya kazi ya mikono yake, na ni pesa kubwa kuliko hata mshahara wake kwa mwezi ambao alikuwa akilipwa kwa kipindi hicho, ambapo kwa kipindi hicho alikuwa akilipwa 60,000 tu na si zaidi ya hapo. Reginald Mengi, Joyce Muhavile, Julius Nyaisanga, Deogratias Lweyunga, Abdalla Mwaipaya na Isaac Gamba, ambao walikuwa kama wazazi, marafiki wakati Millard Ayo akiwa ITV. Pamoja na kwamba kwa sasa hayupo ITV, lakini urafiki wao haujaisha na Millard amekuwa balozi wao mzuri mpaka kesho. Wanasema binadamu akipata makalio ulia mbwata, lakini kwa Millard hicho kitu akakikanusha na akaenda tofauti na Waswahili katika kile wanachokiamini. Watu wengine waliomfikisha Millard hapa alipo kwa kiasi kikubwa ni Gardner G. Habash, ambaye kwa wakati Millard akiwa Wapo Radio alimsaidia sana kumpa nafasi ya kusikilizwa Clouds FM, ambako aliweza kupata kazi ya kuanza kipindi cha gospel, lakini wiki hiyo hiyo ndiyo akaitwa ITV. Ruben Ndege naye alicheza kwenye uwanja mkubwa zaidi wa kumsuka Millard Ayo alipoweza kujiunga na Clouds FM, na alijaribu sana kumshawishi Millard kujiunga nao kwa wakati akiwa Radio 1. Kiukweli siku zote amekuwa ni msaada mkubwa kwa wakati wote na sapota mkubwa kwa Millard Ayo. Sebastian Maganga ambaye ndiye mkuu wa vipindi vya Clouds FM amekuwa ni msaada mkubwa sana kwa Millard Ayo. Amekuwa ni mshauri na hata ndugu ambaye ni msikilizaji mzuri sana wa Millard Ayo, na ndiye aliyependekeza Millard kuchukuliwa Radio 1 wakati huo. Bila kumsahau mmoja kati ya viongozi, tunaweza tukasema kiongozi mwongoza njia, Rest in peace Ruge Mutahaba. Alikuwa bosi, alikuwa kaka, alikuwa ni mshikaji ambapo aliweza kumshauri na kuchukua nafasi kubwa sana kumshauri Millard Ayo. Aliweza kutoa idhini ya Millard Ayo kujiunga na familia aliyokuwa anaipenda kwa zaidi ya miaka 10. Amekuwa ni msaada mkubwa sana kwa Millard Ayo. Kuna vitu vingi Millard alikuwa anasema hawezi, lakini Ruge Mutahaba amempa neno na kumpa nguvu kwamba anaweza, na ndiyo mafanikio ya Millard yakaanza kuonekana hapo. Millard alishawahi kuwashukuru baadhi ya watu ambao waliweza kumfanikisha kufikia hapo alipo, kama vile Joseph Kusaga ambaye ndiyo manager director wa Clouds FM. Naye amekuwa mshikaji, bosi na kaka kwa Millard Ayo. Nguvu ya neno lake kwamba I'm proud of you pekee ndio linampa Millard Ayo nguvu kubwa ya kujituma zaidi na kutumia saa kadhaa kuandaa vipindi vyake siku zote na kujituma zaidi. Millard Ayo amekuwa ni mmoja kati ya watangazaji ambao wameweza kufungua njia za watu wengi zaidi Tanzania, na ameweza kuwafanya vijana wengi sana kutamani kufikia ndoto zao kwa kumwangalia Millard Ayo. Lakini kitu ambacho hukifahamu, ambacho na mimi pia sikifahamu, katika tafiti zangu zote nimejaribu kuangalia, sijaweza kufahamu mahusiano ya Millard Ayo toka kipindi hicho alipoweza kuanza mpaka leo hii. Ebana, natoa shukrani za dhati, na hiyo ni historia fupi ya Millard Ayo toka alivyoweza kuanza maisha yake mpaka hapa alipo. Ni kijana ambaye anatangaza kipindi cha Amplifier Clouds FM, pamoja ni kijana anayemiliki blog ya millardayo.com, pamoja ni kijana ambaye anamiliki TV ama YouTube TV ambayo inafahamika kama Millard Ayo. Ebana, natoa shukrani za dhati kuendelea kuungana nasi. Hii ni Real Time TV. Next time watamani tuungane na nani tumfahamu zaidi historia ya maisha yake. Nadhani umejifunza kitu kikubwa sana kutoka kwa Millard Ayo. Ili kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu na taarifa mbalimbali, tafadhali bonyeza alama nyekundu chini ya video hii imeandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele. Panapo majaliwa tutakutana tena. Bye bye.